Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Mama Salama. Unajua mwanae kidogo ameingia kwenye kashikashi na mwenzake Juma. Mama Salama, unazungumzia
Juma, huyo Juma naye ananichosha mimi.
kuchosha nini? Si ndio hivyo wanapendana na mwanao lakini tena wapendani sana.
Hasa huyu ni mtu gani? Ndio mimi namwambia kila siku Salama. Ukiona mwanaume anakupa eka eka, eka pembeni huko, kwani kitu gani? Wewe umezaliwa naye. Hiyo roho kama ya Khadija tena kwangu ndo asiniletee kabisa, maana roho hiyo sina. Hiyo ya kukaa eti kumlilia mtu, yaani nitamtia mibao mchomoko.
Mimi nikajua utaenda kumwombea msamaha.
Mimi wa watu nikamwombe mwanaume msamaha. Kwa kwangu ananishinda wa mtu nitamweza.
Mpigie magoti Juma.
Siendi kumpigia magoti Juma, kwanza nikileta ujinga nitambutua huyo Juma, nikikutana naye maana nitampiga. Sitaki kabisa mambo ya kijinga mimi. Nimemchoka kila siku Juma Juma, mara akachukuliwa kaikuwa msukule. Mimi mwenyewe akili zake zimekaa kimsukule sukule. Wewe unamuona Juma kwanza ana akili. Hata ukimuoji umuone kama za mwamwa. Hajakaa hata kibinadamu, kakaa nusu msukule nusu mtu. Kwa hiyo mimi hata mwanangu anavyomng'ang'ania mimi ananichosha. Shamchoka hata mimi jamani Juma.
Inavyosemekana Juma amerudiana na Khadija na anaishi kwenye nyumba ya Mama Khadija baada ya mama.
Yaani atajijua mwenyewe. Kwanza huyo Juma mimi kwanza kwangu naona ndio iwe mwisho na mwanzo. Kwa sababu nadhani hapa ninavyoongea utajua kwa staili yoyote, utapata taarifa kwa design yoyote. Kwangu mimi kwenye ile nyumba yangu egemea ulipe. Pale ni kituo cha polisi. Sasa hivi yani unaona kama umebeba madawa ya kulevya afu unaelekea kituoni. Yaani nitakupiga, nitakumwagia maji ya moto Juma, utakuwa mweupe kama albino. He, hangaika.
Inavyosemekana bwana Salama yeye alikuwa anajali zaidi maendeleo kuliko mahaba ya ndani. Juma anavyodai alikuwa anajali sana maendeleo, alikuwa ameshanunua kiwanja sijui anajenga. Sasa itakuwaje hivi vitu ataviacha?
Yaani nani ataviacha sasa?
Salama.
Vitu ni vya Salama hivyo. Sasa Juma avuka na Khadija alikuwa na idea gani? Kazi ya kuimbiana nyimbo zisizokuwa tu na maana, nyimbo za kina Sabaha huko, nyimbo kaimba bibi yako, kaimba babu yako, wewe ukaimbe leo wewe una kichaa. Nyimbo za nini zile? Mimi nilisema jamani, na kama mna kumbukumbu pendeni kuninukuu, mimi ni mzee wa kurudisha kumbukumbu nyuma. Nipo kama bilinganya. Ukiniweka kwenye mchuzi kumbukumbu zimerudi. Nachowaambia kitu kimoja, nilisema jamani, sisi kwetu mapenzi is not reachable. Kwetu sisi tunaangalia salari. Sasa kama Juma alikuwa na vichenchi vyake maiti na vishamuishia, amfuate huyo alozoea kulilia mapenzi. Sisi kwetu mapenzi no. Yaani kwanza story ya mwanangu hata hujaimaliza, mimi naona naimaliza mwenyewe. Yaani kwanza mimi sitaki kumsikia Juma, jamani Juma. Maji ya moto atakuhusu. Sitaki kabisa shobo na wewe. Mtese huyo Salama yako tena mateso yenu fanya nini? Kwani nikikukuta kwangu wewe nitakupiga Juma wewe. He. He he.
Ina maana Salama amekasirika mwanao kuacha.
Yaani nimepaniki.
Mwanao kuachwa.
Kuachwa sijakasirika, kuachwa ni kitu cha kawaida kwenye maisha yetu. Alafu kama anaendelea kuchukua roho ya kwangu ya kuachwa kuolewa, kuachwa kuolewa, kuzaa, kuachwa kuolewa, kuzaa.
Ni Salama.
Unajikuta na watoto ambao baba zao mbalimbali. Sasa matokeo yake ikifika mwezi wa likizo kama hivi, hujui hata umpigie nani mwenye usalama wa kimataifa. Na wanao unawalea mwenyewe. Yaani ni eka eka. Salama ndo anachokitafuta na mwisho wa picha kwa Juma ataondoka na jimimba, afu Juma mwenyewe ana sura gani mwanangu? Sura yenyewe imekataa nchi ile.
Juma anachodai kikubwa ni kwamba Salama anamng'ang'ania waendelee kuwa pamoja wakati yeye ameshazalishwa na wanaume watatu tofauti na wote wamemwacha.
Hebu atoe ujinga wake. Salama ana watoto watatu. Afu huyo Juma huyo mimi unajua ukiniambia hivyo nasikia hasira, natamani nikitoka hapa niende kwao.
Anasema na watoto sio watatu. Amesema watoto watatu, watoto wawili. Na wote wanaume wamemwacha.
Wanaume wamemwacha, yeye ndo amewaacha. Kama atakavyoachwa yeye yani. Na hao ndo walivyoachwa hivyo hivyo. Sasa yule mimi akiletea story zuri mama sio kaniombe msamaha kwa Juma, nenda kwanza nampiga yeye afu Juma anaenda kumfuata live. Naomba msamaha nini mimi? Mimi sitaki kabisa mambo ya kuombana misamaha. Mimi mwanaume umuelewi, achana naye. Hiyo ndio protocol ya bibi yangu mzaa mama. Hanaga mambo mengi. Mwanaume umuelewi, eti bibi yangu mpelekei kesi. Oh, mimi mume wangu sio anakwambia wewe, achana naye atakuumiza kichwa huyo. Tafuta mwingine. Na yeye achukue roho hiyo ya Komando Yoso, hiyo roho ya bibi yangu. Bibi yangu hataki masuluhu. Yeye anakwambia achana naye, maisha yaendelee. Sasa hiyo una mimba anakwambia lea mwanao mwenyewe. Kwani hao baba wengine hawatakuhudumia? Huyo ni mpale mwenye roho mbaya. Ui, hatari.
Lakini hapa tukiangalia kitu kimoja, kuna zile chuki zinatengenezwaga watu wakishaachana zile. Uone mtu umeshamwacha sasa unakuta anaendelea maisha yake, wewe umchukie.
Za vipi? Sasa kwa nini nimchukie baba wa watu?
Kama baba hao wanangu. Yaani kwa nini umchukie mwenyewe analala kwenye malori? Sasa mimi namchukia wa nini kaka wa watu? Simchukii maana ni Mungu tayari adhabu kampa ile. Lakini angekuwa Mungu hajampa ile adhabu, angekuwa na maisha yake, angekuwa na wajali wanaye. Lakini kwa sababu hawajali, wala si umuombei dua lolote, Mungu tumpe maisha ya kuendelea kulala kwenye malori. Asitoboe wala nini. Afu ndo mambo yale anakuja kuwa kama kina mzee Nasibu. Oh, mimi mwanangu siku zote ulikuwa mwanao mpaka umesikia anaenda South Africa anapanda ndege. Sasa wewe ndege utaisikia kwenye bomba, wenzako wanapanda daily. Ndio maana mama tunapataga zali hizo za kupanda ndege kwa sababu sisi tunajua kupambana na watoto wetu kwa hali na mali. Kama inavyojulikana mama auwe mwanae. Lakini baba anaua. Kwa sababu wewe kwanza anaweza akamchukua mwanae akasema anaenda kuishi naye kwa mama akambo, mama akampa mashtaka mawili tu, baba akabadili maamuzi na akamfumua mwanae. Kwa hiyo siku zote mama ndio kila kitu. Na ndio maana hata razi ya mama inamata ya baba aka.
Kwa hiyo humuombeagi mabaya ex? Ex najua anaombewa mabaya sana, ikiwezekana afe kabisa huko.
Ex aendelee kuona mafanikio yangu. Usife wala nini. Oya, usife. Tulia uone mafanikio yangu ninavyotoboa, ninavyopepea. Unaone ninavyopanda ndege naenda South Africa, au maana naenda Uturuki. Wewe utaishia hapo hapo. Afu upandi ndege yani, afu ukija getini walinzi kama wote. Utajua ujui. Utashangaa na roho yako usife, Mungu aendelee kukuweka wewe, endelee kuumia. Utajikuta mwenyewe unanitendisha kwenye media huko. Afu mimi ndo sijali wala nini, naendelea maisha yangu yanaendelea.
Anasema yule usimwone Chudani Magongo alikuwa wangu huyo.
Ni alikuwa saa hiyo sasa so.
Tuna mpaka mtoto naye.
Tena sio mtoto naye watoto naye. Afu utabaki kuongelea hivyo kama story. Afu mimi mwenzako wala sikuwazi wala nakuangalia kwa hivi. Sasa na kuangalia kwenye site mila, maana kuangalia live utaniharibia macho. Kwenye site mila alafu ukikaa sehemu kizembezembe na kugonga kidogo, alafu naomba shika 10,000 nenda hospitali. Oh, mimi natakaga mimi nadharau. Ndio maana siwezi kukaa na wanaume, ninadharau.
Nikajua inatakiwa ex anyenyekewe nyenyekewe.
Anyenyekee kuhusiana na nini?
Si vile watoto kutuza.
Ex. Ex ana roho ya kutunza watoto kashaitwa ex. Labda W. Ex ana roho ya kutunza watoto. Tena mbaya zaidi wasiwe wake. Baba watu anazima mpaka simu huko baba Diana. Anazimia watoto wa kambo simu, wewe unamuelewa kweli? Je, wangekuwa wako? Wewe si ndio ungetupa na simu yenyewe.
Masalama hapo unachanganya kidogo. Ina maana sasa kwa nini aanze sasa kuhusika kwa watoto wengine ambao
Unamwangalia baba anayejielewa mwenye confidence na watoto ambaye hana ubaguzi. Kwa hiyo wewe unamuelezea fulani ana shati, fulani ana viatu, baba anaitikia tu hamna shida, hamna shida. Sasa siku ifike ile hela hajapata, baba watu kisimu nyui hataki hata pressure. Sasa nani baba, usiwazimie watoto wa kambo simu, wewe nchane tu sijapata mwenzio. Kuliko ni kuwazimia watoto wa kambo simu, hiyo mbaya hiyo. Mama utajifanya ajenge bifu, afu utachukia. Sipendi mambo mengi mimi.
Watu wanasemaga hivi, kuna wengine unampata tu leo unashangaa nakwambia bwana ongea na mwanao.
Stali mwanao mama yake sio naye kwenye mahusiano, ukipenda boga penda na ua lake. Na ukipenda mume penda na ndugu zake. Ongea na baba. Mtoto penda pa ongea na mimi sisemagi baba, kwa hiyo mimi nasema kupendaga kuwaita maanko.
Ongea na
Ongea na anko. Anko niletee pipi haya, unamjua ni anko wa sampuli gani? Anko anayependa kwenda supermarket au anayependa kwenda kwenye magenge. Labda akuletee ubuyu. Labda baba anko wako anauza genge akakuletee pipi na uso. Na yeye genge lake lina ubuyu.
sasa ikitokea labda amekuja amewanunulia watoto mashati, visuruali vya hapa na pale, wamependeza. Sasa ikitokea mnaachana na wewe, asija kaja kuwanyang'anya na wewe wao.
Wewe awanyang'anye, nitampiga ngumi 21. Anyang'anye watoto mashati ya shule. Atakuwa na wazimu.
Sasa mnaachana, yani mimi nihudumia watoto sio wangu, alafu tena uniache.
We, tena wewe ujinga oya, usije ukausubutu maana nitakufanya vibaya. Mashati. Yaani nitatia nguo zako maji ya betri zote na wewe udhalilike. Yaani unazitia maji ya betri afu nakukabidhi zikafumukie mbele huko.
Sasa Mama Salama, mimi nimekuja kwenye mahusiano. Natuza watoto sio wangu, lakini natuza. Nimenunulia mashati hapa na pale. Alafu tena natimuliwa. Kwa nini nisiondoke na mashati yangu?
Na mashati yako. Hey, mtoto kashaendea shule kashaika jasho lake. Aache kabisa huo ujinga. We achukue tu mapazia na flash. Lakini mashati achana nayo. Mashati ndio nitakufanya vibaya, maana nitakuwa sina hela kununua shati afu utakuwa umenichefua. Hey. We.
Na Salama hivi ndio anarudi kwenye usingo.
Namkaribisha.
Chumba chake kipo pale. Tena chumba kina feni, kina kila kitu. Tanda ili hapa.
Mimi nikajua utawaza sana sasa mwanangu naye anaachika mkosi.
Niwaze kati ndio vizuri kuja kwenye usingo tupeane ushauri. Tujue tunaenda kuchukua hilo shamba vipi na nyumba. Alikuwa anaanza kujenga na Juma na kutoka napi kujenga na wanaume na yule naye kujikutana na mahaba. Ananishinda mimi yule mtoto nakwambia sababu ni mzapli machua sijui. Yaani akili zake hajatimia.
Anasema yeye sasa hivi sasa anaapa hata kuja tena hata siku moja kukaa na mwanaume aanze kumwelekeza sijui tujenge tununue nini.
Asile viapo hivyo ni uongo. Ukipata mume mwanangu olewa. Nyota yako bado inaruhusu, mama yako mwenyewe unajua konki wa kuzunguka. Nyota yako bado inaruhusu, olewa, usijikatishe tamaa, bado mdogo wewe. Olewa kabisa, sio kama mimi.
Unamshauri kabisa akipata
Akipata mwingine olewa, kwani Juma shingapi? Juma nani? Amekufanyia nini? Kitu gani? Olewa.
sio kwamba itaonekana kama ni mkosi fulani ameachika na Juma.
Aka mkosi unahusiana na nini? Hamna mkosi.
Kuna watu unajua wanaogopaga kabisa, unakuta anakaa kwenye ndoa ina mateso na nini kwa sababu anaona nikiachika hapa ni mkosi.
Haina mkosi. Haina. Wewe tena mtoto anakuwa na neema. Kuna mtu yuko huko mtaani kwetu, mdada ana ndoa ya 18. Sasa anakuelekea karudi nyumbani ya 19 hiyo hapo inakuja.
We.
Yuko live, ana nyota ya kuolewa kuliko maisha.
Ndoa mbalimbali 18.
Yaani ana ndoa 18. Sasa yeye Salama ndoa ya pili tu hiyo. Akaolewa babu. Mamako nimekuruhusu, nimeswafia nia, mgumu mama. Kama mimi nikifunga wewe ndo uolewi, olewa. Choka mimi. Olewa zako vizuri. Afu huyo Juma hajaleta ujinga na mfumua mbele ya mama yake.
Juma yeye anachojali kikubwa ni kwamba kule kwa Khadija bwana anapewa mahaba, yale mahaba unajua romantic.
Hana mahaba yoyote. Yule anayemwimbia nyimbo dakika 2 kifua kimepamba moto anakooa. Kwa nini hataki kumuua mtoto watu kwa nyimbo? Aende akaimbiwe huko. Wanawakumbuke kunywa dawa kwa wakati.
Yeye anachoangalia ni romantic.
Ana uromantiki gani? Inaumaanisha nini? Ache shobo.
Okay, ndivyo tunavyomaliza hivi na Mama Salama. Kama tumeacha yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.